Anaitwa Yasinta. Alipomaliza kuongea Yasinta alikata simu, lakini alipogeuka kutaka kuingia ndani akakutana ana kwa ana na Mudi, naye akiingia eneo hilo akitokea nyuma ya nyumba. Yasinta alishituka kumwona na hapo hapo akampachika swali na kusema, sasa tunaendelea sehemu ya 5. Wewe ulikuwa unanifuatilia si ndio? Alihoji Yasinta huku akunja sura ya chuki za waziwazi. Mudi aliyetaka kuingia ndani naye aligeuka na kumjibu, kukufuatilia kivipi? Mbona mimi natokea zangu huko nyuma? Kuna nini kwani? Alihoji Mudi akijifanya hakusikia chochote, na Yasinta kadakia na kusema, wewe ulikuwa unanisikiliza nilichokuwa naongea kwenye simu hapa? Alisema Yasinta, na Mudi akamtulizia macho kisha akamuuliza kwa utulivu, kwani ulikuwa unaongea kitu kibaya ambacho watu hawatakiwi kukisikia? Alihoji Mudi kwa utulivu, na Yasinta akakunja uso zaidi kwa hasira kisha akasema, wewe sitaki kabisa kufuatiliwa, unasikia? Maana nilishawaambia muondoke hapa, lakini mnajifanya kung'ang'ania tu. Na nakuhakikishieni hapa lazima muondoke tu. Subiri mtaona, labda mimi sio Yasinta. Aliongea kwa hasira kisha akampita na kumgonga kwa bega, akaingia ndani na kumwacha Mudi akimtazama tu kwa mshangao. Mudi na Ibra walipokutana, Mudi alimvutia pembeni na kumwambia, mwanangu, huyu mwanamke sio kabisa. Huyu mwanamke atamuua Chidi. Naamini atakuwa na mipango miovu zaidi, ndio maana hatutaki hapa. Aliongea Mudi na Ibra akamtolea macho. Oya, umegundua nini kwani? Alihoji Ibra kutaka kujua kulikoni. Nimemfumania Yasinta akiongea kwenye simu na jamaa mwingine. Aliongea Mudi na Ibra akaendelea kumtazama tu bila kusema neno. Mudi akaendelea na kusema, yani anaongea na mwanaume anamuita bebi wake kabisa. Alafu anasema brother Chidi ni bwege kabisa linashinda kazini. Alimalizia Mudi na Ibra akatafakari kwa muda kisha akasema kwa tafakuri, sasa hapa kama nimeanza kupata picha kamili. Unakumbuka yule jamaa tuliyemkuta siku ya kwanza akitokea ndani? Naamini yule ni mtu wake, japo sisi tulikuwa hatuna uhakika, na inaonyesha wana mipango mingi, isije kuwa wanapanga kumwangamiza ndugu yetu. Alimalizia Ibra na wote wakatafakari kwa muda kisha Mudi akasema, na naamini mipango hiyo kama ipo kweli, huyu Anita atakuwa anajua kila kitu, ndio maana anamsupport dada yake. Ibra alimtazama kwa muda kisha akampachika swali na kusema, sasa hapo solution ni nini? Yaani tunafanya nini? Mudi akatafakari kwa muda kisha naye akajibu na kusema, tusikurupuke, kwani haya ni mawazo yetu tu. Japo tuna uhakika na mwanaume mwingine, lakini tusikurupuke. Cha msingi tutafute jinsi ya kumwambia Chidi kwanza. Alimalizia Mudi na Ibra akatikisa kichwa kukubaliana naye. Lakini unadhani tukimwambia Chidi atatuelewa kweli? Alimalizia Ibra na Mudi akamtazama tu bila kusema neno. Ibra alikuwa amekaa nje ya nyumba akichezea simu yake. Mara Anita akatokea kwa mwendo wa taratibu na madaha, akamsogelea pale alipokaa na kusema, wewe unakaa hapo unachezea kikopo chako hicho? Hivi unajua humu ndani maji yamekata na hakuna hata maji ya kutumia? Alihoji Anita na Ibra akainua kichwa kumtazama bila kuongea neno. Anita akaendelea na kusema tena, ninaongea na wewe, ina maana hunisikii au? Ibra akamtazama kwa utulivu kisha akamuuliza kwa sauti iliyotulia,
Hivi unaweza kuniambia ni nini wewe na dada yako mnakitafuta kwetu?
Anita akamtazama kisha akajichekelesha na kusema, hivi unadhani tunataka nini kwenu zaidi ya kutaka mtuondolee kiwingu hapa? Ibra alitabasamu kisha akamuuliza tena,
Hivi mnadhani Chidi ni ndugu yetu wa kufikia au?
Unamaanisha nini?
Ibra akatafakari kwa muda kisha akamwambia kwa utulivu huku akiendelea kuchezea simu yake, nenda tu katafakari. Anita naye alimtazama kwa nyodo kisha akaanza kuondoka, lakini kabla hajafika mbali Ibra akamtazama tena na kumwambia, alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunafahamu kwa nini hamtaki sisi tuendelee kuwepo hapa, lakini endeleeni tu, dawa yenu itapatikana. Alimalizia Ibra na Anita akamtazama bila kusema neno, kisha akaingia ndani na kumwacha Ibra akiendelea kuchezea simu yake. Alivyotoka kuongea na Ibra, Anita alionekana mwenye mawazo kidogo, akaamua kumfuata dada yake Yasinta na kumwambia, dada, mimi nadhani wale kina shemeji kuna kitu wanakipanga. Sasa kama hatutowawahi hawa, wanaweza kutuwahi sisi. Nahisi kabisa kuna kitu wanataka kukifanya. Aliongea Anita na Yasinta akadakia na kusema, ndio maana najaribu kuumiza kichwa hapa mdogo wangu. Hawa lazima leo hii hii waondoke hapa. Piga ua, lazima waondoke. Anita alimtazama kisha akamhoji na kusema, kwa hiyo una plani kufanya nini? We niachie tu, nilishajua cha kufanya. Aliongea Yasinta na mara Chidi akaingia akitokea kazini kwake. Akawasogelea na Anita akamsalimia. Shikamoo shemeji. Marhaba. Vipi, mbona kinyonge? Kuna nini kwani? Alijibu Chidi kisha akamalizia kwa maswali. Lakini Yasinta hakujibu kitu, badala yake Anita ndo akaendelea kujibu na kusema, tumekaa tu. Chidi akamtazama mkewe na kumpachika swali, mke wangu vipi? Mbona hujibu hata salamu? Yasinta hakujibu kitu bado. Badala yake akasimama huku akiwa katengeneza mikunjo usoni kwa hasira na chuki, kisha akasema, sikia mume wangu, naomba leo hii uitishe kikao cha familia. Mimi nina kitu nataka kuongea. Aliongea na Chidi akamtazama bila kusema neno. Yasinta hakuongeza neno lingine, badala yake aliondoka na kuingia chumbani akimwacha Chidi akimtazama tu bila kuelewa nini kinaendelea.
Familia nzima walikaa sebuleni. Mudi na Ibra walikaa kwenye sofa moja, Yasinta na Anita wakakaa kwenye sofa jingine, wakati Chidi alikaa peke yake. Yasinta alionekana ni mwenye huzuni uliochanganyika na chuki, na yeye ndo alianza kuongea, maana yeye ndo aliyetaka kikao kiitishwe. Mume wangu, mimi nimewaita wote hapa, nataka nikuombe kitu kimoja tu. Unipe talaka yangu mbele ya kila mtu hapa, ili mimi na mdogo wangu tuondoke na kurudi kwetu. Basi, aliongea Yasinta na wote wakapigwa na mshangao wasijue nini kinaendelea. Hata Anita mwenyewe hakujua dada yake anataka kucheza mchezo gani, maana hakumuhusisha chochote. Chidi akiwa kapigwa na mshangao akamuuliza bila kusita, Yasinta mke wangu, nini tena hii? Mbona sikuelewi? Kuna kitu gani nimekukosea kwani? Aliongea Chidi kwa taharuki na Yasinta akadakia bila kupepesa macho na kusema, hujanikosea, lakini mimi nataka nirudi kwetu tu. Nilipenda sana kuishi na wewe mpaka Mungu atakapoamua, lakini nimeshindwa sasa. Chidi alizidi kuchanganyikiwa, akatuliza sauti yake na kumuuliza kwa upole, hebu niambie basi, kuna nini kimetokea mpaka unafikia maamuzi hayo? Mbona mimi na wewe hatujawahi hata kugombana? Yasinta akawanyoshea ghafla kidole kina Mudi na Ibra, kisha akasema, waulize wadogo zako, wanajua vizuri sababu ya mimi kuomba talaka yangu. Mudi na Ibra walipigwa na mshangao mwingine wa ghafla, wasijue hii sinema inayochezwa leo ni ya kibongo au ya Kihindi. Chidi naye akawatazama kisha akawauliza kwa sauti ya upole, jamani, kuna nini kimetokea? Mbona sielewi? Ibra na Mudi wakainua mikono na kuongea kwa pamoja, sisi pia hatuelewi. Chidi akamtazama Anita, labda kuna kitu atasema, lakini kwa vile na yeye hakujua dada yake anataka kucheza mchezo gani, naye akajifanya na huzuni, kisha akatamka na kusema, tulia shemeji, atakwambia mwenyewe dada kilichotokea. Chidi akamgeukia tena Yasinta na kumuuliza, mke wangu, niambieni basi ni nini kimetokea? Aliongea Chidi kwa sauti ya kubembeleza, na Yasinta aliyekuwa kajiinamia chini akainua kichwa na kusema, sikia mume wangu, wadogo zako wasijifanye hawajui kinachoendelea kwa kutaka kuficha maovu yao, wanajua vizuri sana walichokifanya. Aliongea Yasinta akiwaangalia kina Mudi kwa hasira, kisha akaendelea na kusema, mume wangu, unafahamu vizuri ni jinsi gani nawapenda na kuwaheshimu shemeji zangu, si ndio? Chidi akajibu kwa utulivu, ndio najua vizuri, lakini sasa kilichotokea leo mume wangu, mimi naomba tu nirudi kwetu, siwezi kuvumilia hata kidogo. Ibra na Mudi wakatazamana tena, kisha wakajiweka sawa kuendelea kusikiliza simulizi hiyo mpya inayotaka kutolewa na Yasinta. Chidi naye alikuwa na shauku ya kutaka kujua kinachoendelea, hivyo akasema, wewe elezea ni nini kimetokea basi. Nilikuwa nimemaliza kuoga natoka bafuni nirudi chumbani, na unajua mimi nikiwa chumbani huwa najiachia kwa vile hakuna anayeingiaga chumbani kwetu. Wakati huo akina shemeji walikuwa wamekaa sebuleni, mimi sikujua walikuwa wanapanga nini, lakini nikiwa chumbani sasa najiandaa kujipaka mafuta, ghafla nikashangaa kumwona shemeji Mudi akivamia chumbani na kunilazimisha nilale naye. Aliongea Yasinta kisha akaanza kulia kwa kwikwi. Chidi aligeuka ghafla kuwatazama Mudi na Ibra waliokuwa wamepigwa na butwaa kwa kile walichokuwa wanakisikia. Yasinta alipoona mshangao wa Chidi na jinsi alivyokuwa kaiva kwa hasira, akaongeza kilio ili kuendelea kumuivisha kabisa Chidi. Shemeji Mudi alinilazimisha mpaka nikaanza kupiga kelele. Akaja Anita kutaka kunisaidia, lakini shemeji Ibra akamzuia na kumtoa nje. Na baadaye shemeji Mudi akanitishia kuwa nikikwambia kilichotokea atanivizia aniue. Alimalizia Yasinta akiendelea kulia kwa sauti. Chidi aliwatazama tena kina Ibra waliokuwa bado wamepigwa na butwaa na kukosa cha kuongea. Alinyanyuka kwa hasira na kusema, oya, hizi habari ni za kweli? Lakini Mudi alijichekelesha na kusema, hivi bro, na wewe unaamini sisi kweli tunaweza kumfanyia shemeji kitu kama hicho? Aliongea Mudi, lakini Chidi naye akadakia kwa hasira. Kwa hiyo mnataka kuniambia huyu amekuwa mwenda wazimu mpaka wazushie nyie kitu ambacho hakipo? Aliongea Chidi, na hapo hapo Yasinta akadakia kwa sauti ya kilio na kusema, tena akasema kuwa wewe uliwahi kuambia kuwa uniamini kwa vile mimi nina mapenzi ya kinafiki. Ibra akiwa bado kapigwa na mshangao naye akasema, ina maana Chidi, unataka kuniambia utuamini sisi ila unataka kuamini hiki anachokiongea shemeji? Chidi naye akadakia kwa hasira na kusema, na nyie mnataka kuniambia huyu anaongopa? Toka lini huyu akawazushia uongo? Aliongea Chidi na Mudi akadakia na kusema, kwanza kaka Chidi, sisi tuna mengi ya kukwambia, sema tu. Lakini kabla hata hajamalizia kuongea, Chidi akamkatisha na kusema kwa hasira, sitaki kusikia chochote kutoka kwenu. Kwanza sitaki hata mniite kaka tena. Mimi sio ndugu yenu. Ningekuwa ndugu yenu msingejaribu kufanya mlichokifanya. Aliongea Chidi na kina Mudi macho yakawatoka zaidi kwa mshangao kuona Chidi anamsapoti moja kwa moja mkewe bila kutaka kujua kulikoni. Chidi akaendelea na kusema, niliwaamini na kutaka kuwahangaikia ili na nyie muwe na maisha yenu, lakini hivi tu siku chache toka mmefika hapa tayari mmembaka mke wangu. Je, mkikaa mwezi si ndo mtampa ujauzito kabisa? Alimalizia na swali Chidi, na Ibra akanyanyuka na kusema kwa hamaki, Chidi, mbona unakuwa kama... Lakini kabla hata hajamalizia kauli yake, Chidi akadakia tena na kusema kwa hasira, sitaki kabisa kusikia chochote kutoka kwenu. Kachukueni kilicho cha kwenu muondoke hapa. Sitaki kabisa kuwaona hapa kuanzia sasa. Wajinga nyie. Aliongea Chidi kwa hasira na Ibra na Mudi wakabaki kumshangani jinsi gani anafanya maamuzi bila hata kuwasikiliza. Hawakuweza kuamini ndugu yao alikuwa anawatimua nyumbani kwake kwa maneno ya kuambiwa tu yasiyo na uthibitisho. Sasa tutakwenda wapi bro?
Wakati unajua sisi hapa hatuna ndugu yeyote zaidi yako. Aliongea Mudi na Chidi akadakia kwa hasira. Mtajua wenyewe. Ondokeni hapa kabla hajawa mwingine. Alimalizia kisha akanyanyuka na kuanza kuelekea chumbani kwake. Lakini kabla hajaingia kabisa akageuka tena na kuambia, nikitoka humu ndani nisiwakute hapo. Nikiwakuta hapo hali itakuwa mbaya zaidi. Akaingia ndani na kuubamiza mlango nyuma yake. Ibra na Mudi walitazamana akitokomea chumbani kwake wasijue cha kusema. Yasinta na Anita walicheka kisha wakagongeshana mikono kishangingi, na ndipo Yasinta akawakata kijicho kisha akamfuata mume wake chumbani. Anita naye akawatazama kwa nyodo, akatabasamu kisha naye akatokomea kuingia chumbani kwake. Mudi na Ibra walibaki pale wakitazamana tu bila kusema neno. Mwisho wa siku waliamua kuingia chumbani kwao, wakachukua mabegi yao nao wakatoka bila kumwaga yeyote. Walipotoka walikwenda kusimama barabarani wasijue wapi pa kwenda, kwani hawakuwa na ndugu mwingine yeyote wala hawakuwa na hata nauli ya kupeleka popote, achia mbali nauli ya kuwasafirisha kwenda nje ya mkoa. Walikuwa wamechanganyikiwa wasijue nini cha kufanya. Nini kitaendelea? Usikose kuwa pamoja na mimi ili uweze kujua mwendelezo wa kisa hiki cha Yasinta. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification ya kila episode inayoiweka kwa wakati. Lakini pia kumbuka kucomment na kuniambia unanifuatilia kutoka nchi gani na mkoa gani. Mimi ni Director Mo. Ciao.